Tuangalie hapo hapo kwenye serikali na nia yake. Hili swala la wahamiaji haramu kwa hakika ni swala gumu sana, na sio tu Afrika Kusini. Ukitazama hivi sasa katika ulimwengu wa hivi sasa, ni mataifa mengi yanalalamikia sana uhamiaji haramu, yanapinga mitizamo ya kuruhusu uhamiaji haramu. Na kwa Afrika Kusini yamekuweko vile vile haya malalamiko kwamba wahamiaji na hasa kutoka mataifa kama Nigeria, kama ulivyosema Katembo, wana sifa mbaya ya kuendesha matukio ya uhalifu. Lakini pia kwa upande mwingine swali linakuja, je, serikali imeshindwa basi kudhibiti uhamiaji huo unaoleta uhalifu ambao ni uhamiaji haramu? Na hili pengine ndilo lililohalalisha makundi ya watu binafsi kama hayo ya Operation Dudula kuchukua sheria mikononi mwao kwa sababu serikali imeshindwa. Mutasa.
Kwanza kabisa hakuna sheria inayohalalisha mtu kuchukua sheria mikononi mwake, hiyo haipo abadan. Hata katika sheria za Afrika ya Kusini hilo halipo. Lakini kuna jambo moja, Bi Mwenyekiti, lazima tufahamu. Haya mambo hayajaanza leo kama tulivyosema, lakini uchungu na hasira waliokuwa nao raia wa Afrika ya Kusini imekuwa kwa hakika ikitokana na ule mpango viongozi wa Afrika ya Kusini walipoingia madarakani wa ile iliyokuwa ikijulikana kama the Rivonia Declaration, the 10-10 plan, mipango 10 ya kuleta maendeleo ya elimu, afya, uchumi, mambo kadhaa yote, kwamba watu wakawa na matumaini sana kwamba hili jambo lazima litakuwepo. Lakini kadri serikali ilivyokuwa inaendelea ya chama tawala, watu wameanza kukosa imani na chama kwa sababu wameona mambo mengi yameshindwa kutekelezwa kama walivyowaahidi raia wa Afrika ya Kusini. Sasa ikawa kwamba sasa hivi hakuna njia. Tusisahau Waafrika, raia wa Afrika ya Kusini weusi ndio wengi. Leo Afrika ya Kusini ina watu karibu milioni 53, 54, kadiri hivyo. Sasa Waafrika ndio wengi na hakuna njia isipokuwa kutekeleza yale ahadi ambazo zilizotolewa na chama tawala cha ANC. Lakini wengi wamekuja kuona kwamba sasa hivi ahadi hizo zimechukua muda mrefu, tangu 94 mpaka leo, miaka kadhaa imekwenda, lakini machache sana yameweza kutekelezwa kwa ahadi hizo. Kwa hivyo hili ndio jambo ambalo limewafanya hawa raia weusi wa Afrika ya Kusini kuanza kuchukua sheria mikononi mwao, jambo ambalo sio halali wala serikali haihalalishi jambo hilo. Lakini kama alivyosema Nixon Katembo kabla kwamba tatizo moja kubwa sasa hivi tukiangalia, unakuja uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Juni mwaka huu utafanyika. Sasa inakuwa ni vigumu sana serikali kuchukua hatua ya kuwakamata raia weusi kuwaweka ndani. Nafikiri hata hizo jela zitajaa, ushafahamu. Kwa hivyo sasa imekuwa ni jambo ambalo sidhani kwamba litapatiwa na nino mwarobaini kwa hakika, kwa sababu si la leo, na lazima serikali sasa wanakwenda kwenye uchaguzi wa mitaa, wanajaribu kuwapozapoza ili pawepo usalama au ili pawepo serikali ya chama cha ANC iwe inaweza kurudi tena madarakani katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na mambo yakiwa hayatokaa uzuri, kila uchaguzi tunaona kwamba hadhi ya chama tawala cha ANC huwa inashuka chini kwa hakika, kutokana na ahadi ambazo walizoweka, na ahadi nyingi wameshindwa kuzitimiza, mkiwemo tatizo la rushwa, tatizo la ufisadi ambalo nalo inasemekana au limekithiri nchini Afrika ya Kusini.
Jamhuri, nimewasikia baadhi ya Waafrika Kusini ambao wako kwenye kampeni hiyo ya kuwafukuza wageni, wanasema kwamba si kweli Waafrika Kusini wana chuki dhidi ya wageni na wanapinga kabisa kutumiwa hilo neno xenophobia kwa sababu wanahisi vyombo vya habari vinatumika vibaya katika kuchochea kile ambacho si kweli wanakifanya Waafrika Kusini. Kwa mtazamo wako Jamhuri, unahisi mbali na kutajwa huku kwa wanasiasa, vyombo vya habari unahisi vina mchango gani katika ama kutuliza au kuchochea zaidi haya yanayoendelea dhidi ya wageni?
Mimi nikitazama zile picha ama yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, ungeona hata mabango mtu amejiandikia kwamba I'm a proud xenophobic, yani anaeleza kwamba ikiwa mimi hili ninalolifanya napigania nchi yangu, natetea nchi yangu, natetea maslahi yangu.
Aha.
Kwa hivyo wewe kama wataka kuniita hivyo, basi wewe endelea, lakini mimi ujue tena wanasema wataendelea na hivyo mpaka wafaulu. Sasa hiyo kufaulu mvipi, ndio wenyewe wanajua zaidi. Kwa hivyo mimi sidhani kwamba hapa vyombo vya habari vinachochea vile ambavyo vina msimamo wa kuwa hatuegemei huku wala huku, vinachochea wala vipi. Lakini sasa turudi hapa hapa kwa serikali. Rais Ramaphosa mwenyewe amenukuliwa akisema, jamani, tukumbuke pia sisi tulifadhiliwa. Lakini sasa hizi kauli kama haziandamani na vitendo, ndio hapo tatizo linakuwa sugu, kwa sababu ukiangalia huyo mtangulizi wake ambaye wakati huo Rais Thabo Mbeki, ndio maana pale akasemekana hakukemea kwa sauti kubwa. Alipofika nyumbani na kuona hali ile, alishindwa yeye kutoa msimamo wa moja kwa moja kwa sababu lilingemgharimu kisiasa, na kweli lilimgharimu, maanake si alitolewa uongozini. Sasa nafikiri kuna hiyo vuta ni kuvute, lakini sasa turudi katika hizi chumi ambazo ni za Kiafrika.
Mhm.
Je, zinaongozwa vipi? Zinatawaliwa vipi? Maanake ukiangalia uchumi kwa sehemu kubwa Afrika Kusini unamilikiwa na wale wale waliokuwa wameshikilia uongozi wakati wa ubaguzi wa rangi, ambao ni Waafrika Kusini wenye asili ya kizungu.
Na hapa ndo linakuja swali. Mhm. Kipi ambacho ni cha kujifunza kwa viongozi wa mataifa ya Afrika? Umetaja swala la uchumi hapo. Jamhuri, tupe mtazamo wako, unafikiri kitu gani kinatakiwa Waafrika wajifunze, hasa viongozi wa mataifa mengine ya Afrika?
Mimi nafikiri hapa watunga sheria na sheria unayoiweka sasa, wewe ifuate, uitekeleze kama na ieleweke, kwa sababu hapa tunazungumzia wale wasiona vibali, yaani wale ambao hawajahalalisha ukaaji wao Afrika Kusini.
Mm.
Tuanze na hapo. Kama ni hivyo, mbona basi wasihalalishiwe ukaaji wao? Lakini sasa ukiingia kwenye hiyo mitaa, je, akiniona kwa sura yule mtu atajua mimi niko hapa kihalali ama si halali, kama yeye anachukua sheria mkononi mwake? Unaona, hapo ndio tatizo linatokea, kwa sababu mimi nakumbuka nilipokuwa kule wakati wa uchaguzi huu ambao mara ya kwanza Zuma ndo alikuwa yuingia katika urais, mtu alikuwa ananifuata anazungumzia Kizulu, alafu ndio mimi namwambia na kimjibu huko lugha nyingine, you look like a Zulu speaking person.
Mm.
Ingawaje walikuwa hawasemi kwa nia mbaya, lakini wanatarajia kwamba mimi ni Mwafrika Kusini. Na tulikuwa na mfanyikazi mwenzetu hapo hapo ofisini ambaye yeye sio Mzulu, na kama yeye amekutana na wale hawajaelewana lugha, si hata alikuwa anasema kwamba pia mimi wanaweza ukanipiga, maanake mimi nafanana na Mwafrika mwingine yoyote aliyotoka nchi jirani, kama ni Zimbabwe, kama ni Tanzania, kama ni wapi. Sasa hii kwamba unamshuku tu mtu ni hivi na basi unampiga na hapo sasa ndio sheria inapaswa kuchukua mkondo wake, na serikali basi kile ulichoahidi jitahidi. Unajua, hata kama kweli chumi ziko chini, lakini hicho hicho ambacho ni kidogo tukionekana kionekane kwamba kinagawa kwa usawa na kila mtu anapata, hata kama ni riski ile kidogo ya kumfanya basi angalau ajikimu. Lakini sasa kama anaona wengine wameendelea kupita kiasi na yeye ameachwa nyuma kupita kiasi, si ndio hapo sasa tatizo linatokea hata kwenye haya mataifa mengine. Kwani katika hizi siasa zinapopigwa watu ukasikia huku kuna vita vya hivi na hivi, si ni hizo rasilimali na ugavi wa rasilimali ambao usiozingatia haki na masilahi ya raia ndilo linaloleta shida.
Mm.
Mimi kwa mtazamo wangu naona ni hivyo.
Na katika swali hili hili Katembo, kuna cha kujifunza unadhani kwa viongozi wa mataifa ya Afrika, na hasa linapokuja suala la usimamizi wa uchumi, jamii, sera za uhamiaji na uwajibikaji wa kisiasa, kwa sababu tatizo kubwa hapa katika nchi za Kiafrika, mara nyingi watu wanasema kwamba viongozi wa Kiafrika hawapendi kuwajibika. Manake huu umasikini unaowafanya vijana wakimbilie katika mataifa ya wenzao ni kwa sababu viongozi wa mataifa yao wameshindwa kuwajibika katika matatizo hayo yanayowafanya vijana wakimbie.
Bila shaka mwenyekiti, swala la utulivu wa kisiasa barani Afrika na pia ukuaji wa kiuchumi ndio muhimu katika yote na ndio sababisha mfirikano huu wa kijamii ambao hauhitajiki kabisa.
Mm.
Mimi mwenyewe kwa mfano natoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako nimefika hapa mwaka 2000 na mmoja.
Mm.
Nina takriban miaka 25 nimesoma kwa idhini ya serikali ya Afrika Kusini. Sasa hali ingekuwa nyumbani kule Kongo kama ni nzuri, sidhani Wakongomani wengine wangekuja hapa, wangepata ajira nyumbani kule Kongo na mataifa mengine. Sasa unaona hali ya ukosefu wa utulivu ulioko katika mataifa yetu hapa, kwa mfano Maziwa Makuu ambako mimi natokea, ndiyo hali ambayo inaletea moyo wa uvunjifu miongoni mwa vijana na kuwafanya waondoke na kuhamia mataifa mengine, na huko huko wanadhalilishwa. Na isitoshe, swala la uhamiaji linaendana na matumizi mabaya ya vyombo vya dola, matumizi mabaya ya serikali za pesa za umma, na pia ahadi ambazo hazitimizwi kama alivyosema mwenzangu awali. Kwa hivyo la kujifunza hapa nadhani kwa serikali zetu za Afrika ni kuangalia namna gani ya kwanza kuleta utulivu barani, kujenga uchumi ambao unawahusisha wananchi na kwa ajili ya wananchi na unawafaidisha wananchi wenyewe katika nchi husika. Kwa sababu ukiangalia kwa mfumo uliokuwepo wakati wa utawala wa Thabo Mbeki mwaka 2000 hadi 2008, swala la wageni halikuzungumziwa na lilikuja kuwa swala la kisiasa kama alivyosema Jamhuri mwa Vyombo mwaka 2008 wakati anaondoka Mbeki, na kulikuwa na cheche za kisiasa ndani ya chama tawala wakati anaondolewa Thabo Mbeki. Aliondolewa mwezi Septemba na kama sijakosea, wakati ambapo uchaguzi na siasa za chama zilikuwa zimeanza mwezi Machi, alipomwondoa makamu wa rais wakati ule Thabo Jacob Zuma, na baadaye chuki dhidi ya wageni zikaanza mwezi Mei. Sasa mimi naona hapa ni swala la kisiasa na pia zaidi swala la kiuchumi, na mambo ya kiuchumi ni lazima yaangaliwe katika barani, kwa sababu hatuwezi kuwa bara ambalo lina utajiri mkubwa zaidi, lakini utajiri wenyewe unaishia mikononi mwa wanasiasa na wapambe zao na walio karibu na jamaa za wanasiasa, lakini watu wa kawaida huku wanataabika, na hivi wanasababisha chuki ziendelee miongoni mwa. Tuangalia kwa mfano wa Afrika Mashariki ambako Watanzania wanaona Wakenya ambao wanakuja kufanya kazi Tanzania kidogo wanaona kwa shingo upande kwamba kwa nini mnatoka Kenya mnakuja hapa.
Na
Hiyo nilipo huko nchini Tanzania.
Katemba, umetoa mfano mzuri wa kunipeleka kwenye swali langu jingine. Kwa miaka yote hii, unajua, ukitazama Waafrika hasa walioko kwenye ngazi za kisiasa wamekuwa na miito ya kupigia debe mshikamano wa Waafrika wenyewe, kuanzia huko Afrika Mashariki, Maziwa Makuu na jumuiya nyinginezo, wakitoa hii mito ya kupigia debe mshikamano wa Afrika, na wakati mwingine yakitolewa mawazo hata ya kuondoa mipaka. Watu kama kina Julius Malema mpaka sasa hivi wanazungumzia suala hilo kwamba Waafrika tunapaswa kuungana na kuifuta kabisa mipaka, na wakipigia debe sana fikra hii ambayo walikuwa nayo vile vile hata viongozi kama Gaddafi, Kwame Nkrumah, Julius Nyerere, wote hawa walikuwa wanapigia debe suala la kuondoa mipaka na Waafrika waungane, tuwe kitu kimoja, na Mwafrika awe anaweza kuingia kokote kule na kufanya kazi. Sasa unapoyatazama haya yanayotokea, Mutasa, swali hili nikupe wewe, unakubaliana na mtizamo kwamba matukio haya yanathibitisha kwamba bara la Afrika haliwezi kuwa bara lisilokuwa na mipaka?
La kwanza naloweza kukwambia ni kwamba haya yote uliyosema, ukiangalia matatizo yote haya yanayotokea ya chuki dhidi ya Waafrika kwa Waafrika wenyewe, sio chuki dhidi ya wazungu, ya wazungu imeshakwisha. Maazimio yote yamekuwa yakifanywa zaidi nchini Afrika ya Kusini. Mimi nilipokuwepo wakati wa Jacob Zuma, wakati wa Kgalema Motlanthe, si wakati wa Thabo Mbeki, maazimio mengi ya kuleta umoja wa Afrika kuja yote, hata mwisho mwaka 2014 ilikuwa ndio azimio la mwisho la kuunganisha bara la Afrika ifikapo 2063. Ilifanyika mjini Cape Town na mimi nilikuwepo. Sasa unaangalia ni nchi ambayo iliyokuwa na matatizo mengi ya chuki ya binafsi, ya ubaguzi wa rangi, lakini maazimio ya Waafrika yamekuwa yakifanywa katika nchi hiyo. Tusisahau hata bunge la Afrika Liko makao yake makuu yako mjini Johannesburg, mpaka leo yako pale pale. Kwa hivyo ni tatizo ambalo naweza kusema kwamba viongozi wa Afrika wamekuwa wakilitizama na wao kwa mtizamo mwingine, kwa sababu moja kwamba Afrika ni nchi iliyoendelea kiuchumi. Kwa hivyo kumekuweko misaada kadhaa, Afrika ya Kusini imekuwa ikizisaidia hizi nchi za Kiafrika, licha ya kwamba wanarejesha fadhila tu, mimi naweza kusema hivyo, si kwamba ndio mwanzo, lakini wanarejesha fadhila tu waliofanyiwa mengi, ushafahamu. Kwa hivyo ni tatizo ambalo nadhani viongozi wa Afrika wakae na viongozi wa Afrika ya Kusini watoe lao. Hasa mwaka 2015 yalitokea matatizo haya haya, maanake kila mwaka matatizo haya yanatokezea.
It's 23 hours.
Alitokuweko rais wa Zimbabwe hayati Robert Mugabe mwaka 2015 yaliwagusa zaidi hasa raia wa Zimbabwe, akatoa kauli moja iliyokuwa kali kwamba aibu kuona mambo kama haya yanafanyika katika bara la Afrika na Mwafrika anamfanyia Mwafrika mwenzie. Kwa hivyo matamshi kama hayo yaliyotolewa na Robert Mugabe yalikuwa ni matamshi mazito, ambapo nafikiri viongozi wa Afrika ya Kusini ilikuwa wayachukulie kwa uzito wake na kuweza kuchukua hatua dhidi ya hao wanaotenda hayo ya kuwanyanyasa Waafrika wenzao.
Na msikilizaji, mjadala wetu wa maoni ndo umefikia mwisho. Alikuwa ni Jamhuri Mwa Vyombo, ni mwandishi wa habari mstaafu kutoka huko Nairobi, na katika mjadala huu alikuwa